Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports imesisitiza kwamba itafanya usajili wa aina yake msimu huu wa 2019-2020, lakini wachezaji wawili watakao wasajili watakuwa ni hatari hasa katika ligi kuu ya kandanda msimu ujao na ligi ya klabu bingwa Afrika. Kikosi hicho kilichopo chini ya mwekezaji Mohammed Dewji Mo kimetoa ubingwa mara mbili mfululizo na sasa kinajiandaa na ligi ya mabingwa Afrika inayoanza mwezi Agosti mwaka huu. Kwa usajili wao mpya, Simba wametamka kwamba hawataleta mchezaji yeyote kwa majaribio kwani wao washavuka levo hiyo. Haji Manara ambaye ni msemaji ama afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club amesema kwamba hatufanyi masiara kwenye suala la usajili, sio kila siku mara huyu mara yule. Sisi hatufanyi usajili kwa kujaribu. Timu inakwenda kucheza klabu bingwa, unakwenda kumchukua mchezaji aje kwenye majaribio. Hii haiko sawa. Sasa hivi ni kusajili tu. Tutashusha usajili wa uhakika ambao kila mtu atashtuka na kusema kweli Simba imejiandaa kwenda kuchukua kombe la Afrika. Pia akaendelea kuongeza kuwa tutasajili wawili nao ni hatari kweli kweli. Hatufanyi masiara kwenye swala la usajili hasa kwa mwaka huu, kwani tunajua tupo kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, lakini vile vile tuna kazi kubwa ya kutetea ubingwa wa ligi kuu msimu ujao, msimu 2019 na 20. Ikumbukwe Ibrahim Ajibu aliyemaliza mkataba wake na klabu ya Yanga mabingwa wa kihistoria ni miongoni mwa wachezaji wazao wanaohusishwa na Simba mpya inayoingia kwenye ligi ya mabingwa Agosti mwaka huu. Mo alisisitiza hivi karibuni kwamba atasajili wachezaji na bajeti itakuwa ni zaidi ya ile ya mwaka jana. Mwekezaji wa Simba Sports Club Mo Dewji alisisitiza kuwa hivi karibuni Simba itasajili wachezaji wa maana na bajeti itakuwa zaidi ya ile ya mwaka jana ambayo ilifikisha Simba kwenye robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Na msimu ujao Tanzania itaingiza timu nne kimataifa ambazo ni Simba na Yanga ligi ya mabingwa, Azam na KMC kombe la shirikisho. Hii ni mara ya kwanza kutokea kwa nchi ya Afrika Mashariki kuingiza timu nne kwenye mashindano ya CAF. Mtazamaji wa Kidani Stars, usisahau kusubscribe, lakini vile vile kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ambako tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.